Sawa.
Yeah.
Taarifa zinasema kwamba hapa wewe ni moja kati ya watu ambao wamemlilia bosi muingie uwanjani bure mechi.
Wote kama kenda kwenye shughuli kama kuli na ubwabwa kwake laana.
Kwa nini?
Sababu ashazoea bure.
Hata ukimuona shangazi kaja, wewe muache aingie akaangalie mpira.
Shangazi kaja ni nani?
Tajiri kakubali. Kwa hiyo sisi wenyewe watu wa Yanga hatuna shida. Sisi tumekubali kwenda bure. Ila wanaumia upande wa pili.
Watu katika kusoma hitima waitikiaji wachache, lakini pa kwa chakula uone watu wanavyojazana kutoka hajulikani.
Utakuwa ni mfumo sahihi wa nyie kuwa mnaingia uwanjani kwa mfumo huu?
Utafanywa mfumo mzuri na
Yaani kule Malawi walivyotendwa kulizika, walijua washabiki wa Yanga kiwanjani hawaendi. Wewe usiwe mjinga wa mawazo.
Vunga.
Na kuambia tena tutakuja kumuuliza uwanja wa Benjamin William Mkapa walipataje goli.
Wale wale.
Chagamba, omba Mwenyezi Mungu.
Safi bro.
Shwari.
Kama kawaida.
Eti na wewe ni moja kati ya watu ambao wamekubaliana na bure.
Yeah, niko pamoja.
Alimeisha bwana.
Kama mateja. Mfuko huo unakotea chupa jioni analalia shuka. Ndio mawazo ya Yanga.
Basi.
Sisi tunaenda kuisimamisha Afrika. Omba Mwenyezi Mungu.
Nani kaguna huko? Nani kaguna?
Mtu akupiga kelele, mwache apige kelele. Sisi tuna maana yetu, watu waende kuingia bure.
Ngoja nasomba.
Hiyo maiti ndugu zako mnachangia kwenda kuzika. Nyinyi katika shughuli ya starehe bure. Wewe ndugu
Simba hao wanaingia bure au mwambie tajiri yenu atoe hela.
Na nyewe muingie bure.
Na nyewe muingie bure. Hao wanaingia bure.
Au wivu.
Atoa mwambie tajiri yenu atoe hela.
Bado kuna mtu mmoja tena bado atafukuzwa. Ile sikwambii utakuta mwenye pale anapewa kadi. Mwezi au
Labda kiwe kiama yule atoke.
Labda kiwe kiama.
Labda kiwe kiama yule atoke uwanja wa Benjamin.
Ndugu yangu ukiona supu mtu anakunywa unajua ni tia ndimu. Kama ndimu haikuwekwa unajua hiyo dawa.
Hiyo dawa.
Mimi nikikalia ndimu, Yanga inashinda akalie ndimu.
Kalia ndimu tena.
Ya.
Shabiki akalie ndimu.
Ya, si unaona Yanga itashinda?
Hivi. Kweli. Wewe. Ni hapa hapa stesheni lawama zimekuwa nyingi nyingi kweli, zikimtaja Nasoro ya kwamba Nasoro ndo aliyekwenda kumlilia bosi awekee bure. Nasoro, uzuri ni kwamba wewe mwenyewe upo. Kwanza kwema?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Sawa sawa.
Ya.
Taarifa zinasema kwamba hapa wewe ni moja kati ya watu ambao wamemlilia bosi muingie uwanjani bure mechi dhidi ya wale ndugu zako wale Silver Striker. Ni kweli kwanza Nasoro umehusika?
Sahihi.
Umehusika?
Ya.
Umelifanya kwa nini hili?
Labda nikuambie kuna kitu sisi tunaenda kukifanya siku ya Jumamosi.
Ndio.
Hii kwanza kwa mashabiki wa Yanga watambue.
Ndio.
Kuwa sisi tunaenda kucheza kama fainali siku ya Jumamosi.
Kama fainali. Ndio.
Labda kiwe kiama yule atoke.
Labda kiwe kiama.
Labda kiwe kiama yule atoke uwanja wa Benjamin.
Ndio.
Ila lazima afe.
Kufa lazima.
Na tunahitaji mashabiki wengi zaidi.
Ndio.
Si ushaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo tunahitaji mashabiki wengi zaidi.
Ndio.
Ndio maana sisi tukamuomba bosi wetu. Sawa. Maana sisi tunaongozwa na Mwarabu, sisi tunaongozwa na Muhindi.
Ndio.
Ambaye ukipeleka ombi tajiri anajua, analielewa.
Sawa sawa.
Sisi tumepeleka ombi tajiri kakubali. Kwa hiyo sisi wenyewe watu wa Yanga hatuna shida. Sisi tumekubali kwenda bure. Ila wanaumia upande wa pili.
Kwani Nasoro kulikuwa kuwezekana nyie kujaza uwanja kwa kulipia viingilio hata bukubuku 2000?
Inawezekana. Na kuomba naye inawezekana. Hakuna mtu anokatazwa kumuomba tajiri yake.
Ndio.
Ushanielewa?
Ndio.
Kama wao inawauma, basi nao wakamuombe chochote tajiri yao kama atatoa.
Wao wamesema sio maisha yao, lakini mimi Nasoro ninauliza kwa nini mmeamua kuomba? Wewe Nasoro unashindwa kuweza 2000?
Nisikilize nikwambie Chagamba, sio kama kawaida yao. Mtu anakuambia mimi sio kawaida yangu, bado hajapata. Na tajiri kama huyo hana. Nisikilize nikwambie, usisikilize maneno. Hii Yanga kuingia bure wanaumia wao baada ya kuumia sisi. Ilibidi watu wa Yanga ndio waongeze hata kuingia bure. Sio wao.
Ndio.
Si ushanielewa?
Ndio.
Na hii hapa labda nikwambie, sio Yanga ndio timu ya kwanza kuingiza watu bure. Sawa. Kashafanya Mazembe. Sawa. Mamelodi Sundowns ndo mara kibao ndo timu inaongoza Afrika kuingiza watu bure. Si ushaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo sisi watu wa Yanga tuna jambo letu, tunawahitaji wachezaji wa 12 ni mashabiki.
ndio
Na ndio maana tunawaomba mashabiki wa Yanga Afrika, mechi VIP A na VIP B hawatoingia. Wataingia mzunguko VIP C na mzunguko. Si ushaelewa?
Ndio.
Tunahitaji Ikifika saa 9 mchana uwanja wa Benjamin huo ushafungwa.
Mlishamalizana swala kuingia mashabiki muda huo.
Ikishafika uwanja huo ushafungwa. La pili, tunawaomba mashabiki, hatuhitaji fujo, hatuhitaji kupigana. Hata ukimuona shangazi kaja, wewe muache aingie akaangalie mpira.
Shangazi kaja ni nani?
Nimekuambia hatuhitaji fujo, tunahitaji mashabiki waje na wala hatutaki kulumbana.
Ndio.
Hata ukimuona shangazi kaja na jezi yake, usigombane naye, muache aangalie mpira.
Shangazi kaja ndio mashabiki wa Simba kumbe
Mimi sijakwambia shabiki wa nani.
au Azam.
Nimekuambia hata kama ukimuona shangazi kaja, muache aangalie.
Lakini tuzungumze kitu Nasoro. Unahisi utakuwa ni mfumo sahihi wa nyie kuwa mnaingia uwanjani kwa mfumo huu?
Utafanywa mfumo mzuri na utawekwa utaratibu mzuri, hata kutotokea fujo. Labda nikusimulie, utawekwa utaratibu mzuri na watu wataenda kuingia kwa foleni. Tutaenda kuonyesha jinsi gani watu wanaingia bure bila vurugu.
Namaanisha ni nyie kuendelea kuingia bure uwanjani utakuwa ni mfumo sahihi kwenu?
Mfumo mechi itakuwa mechi hii tu, sio mechi zote. Hii ni mechi hii, kuna kitu maalum tunaenda kukitafuta Chagamba.
Nasikia ni masharti ya nani? Kweli? Nasoro tuambie ni masharti ya huko?
Nimekuambia sisi tuna maana yetu. Mtu akupiga kelele, mwache apige kelele. Sisi tuna maana yetu, watu waende kuingia bure.
Ngoja Nasoro. Kuna kitu umekizungumza kwamba Simba hawawezi wakaingia bure kwa sababu hata tajiri mwenyewe kuwapeleka bure hayupo, ni kweli?
Sasa yule tajiri anaumwa sukari anaweza kutoa hela?
Kwani sukari au ndio hela inauma?
Sikiliza Chagamba, unaomuona anotumia hela, ana hela hapa anatumia hela, maana yake afya yake ipo vizuri.
Ana pesa afu anatumia pesa.
Ana hela, ujue afya yake ipo vizuri. Ukiwa una hela Chagamba, usiombe Mwenyezi Mungu akuge ugonjwa wa sukari. Maana yake hela utakuwa nayo na kutumia utumii.
Ukimaanisha nini sasa hapa? Uko unakomaanisha kwa mabosi uko kuna nini kwani?
Sasa upande wa pili si tajiri anaumwa sukari. Mara leo utasikia kanuna, kesho kafurahi. Wewe siku uliwahi kusikia GSM tokeaje Yanga? Uliwahi kusikia siku kanuna?
Ah, sijawahi kusikia hiyo.
Au uliwahi kusikia kwa kwambia mimi naidai Yanga?
Na sijawahi kusikia.
Au uliwahi kusikia mimi nimetumia bilioni 87?
Sijawahi kusikia.
Hana sukari.
Ya, kumbe sukari ndo kudaidai huko.
Sukari sina kurudi na kuchanganya, unakaa sawa.
Inakuvuruga.
Inakuvuruga. Kwa hiyo sisi tuna tajiri ambaye chochote tutachomueleza kwa wakati huu tunahitaji hili, tajiri anakubali. Hii mechi Chagamba, sisi tuna jambo letu na ndio maana tumetaka mechi iwe bure. Na mimi nawaambia mashabiki wa Yanga, hanoweza kuomba Mwenyezi Mungu, anajua nikiomba hivi Yanga itashinda, aombe. Kama anajua mimi nikikalia ndimu Yanga inashinda, akalie ndimu.
Kalia ndimu tena. Shabiki akalia ndimu.
Ya, si unaona Yanga itashinda?
Hivi. Hivi. Kweli. Wewe. Kumbe kama wewe.
Nataka nikuambie Chagamba, sisi ndio wataalamu wa kubadilishaga matokeo.
Yanga.
Ndio wataalamu wa kubadilisha matokeo Chagamba.
Ndio, ndio.
Na ndio tunaenda kuyafanya Jumamosi. Chagamba, sisi tumeenda kwa Belouizdad tulichukua chuma tatu.
Hapa mkatastahili kushinda.
Na kukumbusha tena, hawa watu wanashangaa Yanga kuingia bure.
Ndio.
Sisi tulienda Belouizdad. Belouizdad walitupiga chuma hizi tatu kavu. Watu wote wakatujua sisi tumeondoka kwenye mashindano.
Kwao.
Tukaambia mashabiki wote ingieni bure.
Ile mechi kumbe pia ilikuwa bure.
Ah, kumbe ukumbuki eh. Tukaambia mashabiki wote ingieni bure, tuna jambo letu. Akaenda kuchukua chuma hizi.
4 bila majibu.
Tusubiri Jumamosi.
Sasa nimeanza kuelewa. Ni masharti kutoka Bagamoyo na Malawi.
Hayo unazungumza wewe.
Ndo masharti
Tusubiri Jumamosi. Sisi tunawaomba tu mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga Afrika. Tunahitajika uwanja wa Benjamini na mashangazi waje kuona.
wa Benjamin Mkapa. Wanaruhusiwa.
Wanaruhusiwa na mashangazi waje kuona.
Sema hiyo mechi waga wanajaga nani, naogopa mimi.
Hakuna kuogopa chochote, hakuna yoyote atokabwa na hakuna yoyote atofanywa fujo. Kuna utaratibu maalum utafanywa na kila mtu ataingia anapoenda kukaa, anapoenda kustahili kukaa.
Lakini kwa bure.
Nisiende bure. Tajiri kashatangaza mechi bure, mimi kwa nini nisiende? Tiketi za Yanga ziuzwe. Ununue nini? Ukitaka kununua kanunue upande wa kikeni, ndio tiketi wanauza. Huku kwa wanaume tiketi haziuzwi.
Sasa usiseme kwa wanaume tiketi haziuzwi wewe.
Sasa sinakwambia, kwani subiri kwanza. Wa kwanza kuumbwa duniani nani?
Mwanaume,
Anaitwa nani?
mwanadamu, mwanamke, Ndio mwanamke hawa.
Wa pili, Anaitwa nani? Haya, nchi hii timu ya kwanza nani?
Timu ya kwanza vipi? Pale juu pale.
Timu ya kwanza kuanzishwa nchi nani?
Yanga.
Wa pili.
Simba.
Sasa unauliza tena upande wa kikeni wapi?
Ah.
Unakuuliza wewe.
Ngoja, umesikia sasa tumeanza kukosolewa huko. Wa kwanza ni Costi.
Nani? Si kweli hilo. Sio kweli. Historia hiyo haipo. Ya kwanza Yanga inatafutwa uhuru. Watu wakawa wanakaa Jangwani, watu wanatoka wanaingilia kule. Hiyo Coast wapi? Hakuna.
Mimi sikuwepo sasa kipindi hicho. Najua tu Yanga ya kwanza.
Ya kwanza Yanga hakuna Coast. Wewe umewahi kusikia historia ya kwanza ya Coast?
Ndio nimeambiwa hapo.
Ndio umemsikia yeye wa kwanza. Ndio mwache yeye. Ndio mwache yeye.
Na tumwache ule.
Kwa sababu lazima yeye atakwambia hivyo. Timu yake yenyewe kabla haijaitwa majina yote alikuwa anaitwa Queen.
Kwenda Queen.
Queen nani?
Tumalize kaza zungumza na wana Yanga na kusikiliza.
Sisi na mimi nawaambia mashabiki wa Yanga Afrika,
Ndio.
hakuna sababu ya kudanganya yoyote siku ya Jumamosi kwenda kufika uwanja wa Jumamosi.
Haipo kwa sababu kiingilio chenyewe bure, nauli pale.
Ushaelewa? Tunahitajika mashabiki kwa wingi kuliko chochote kile siku ya Jumamosi.
Sharti likamilike hilo. Si ndio babu kasema
Kuja kwa wao ndio ushindi wetu.
kuja kwao wale vijana.
Nimemaliza. Kuja kwao wao mashabiki ndio ushindi wetu sisi.
Ah, nikajua Silva. Ila nimesikia Uchizi Vunga jana tena kama man of the match.
Awe nani awe nani, tutakuja kumuuliza maswali uwanja Benjamin William Mkapa alipataje goli.
Jina lenyewe Uchizi Vunga.
Nakwambia tena, tutakuja kumuuliza uwanja Benjamin William Mkapa walipataje goli.
Wale wale.
Chagamba, omba Mwenyezi Mungu. Omba Mwenyezi Mungu Chagamba ufike Jumamosi.
Basi.
Sisi tunaenda kuisimamisha Afrika. Omba Mwenyezi Mungu.
Nani kaguna huko? Nani kaguna? Wote wanakudharau nini hao?
Anadharau, muulize kama ni kwa Yanga alikuwepo. Muulize swali dogo tu. Anaguna kambini kwa Yanga alikuwepo. Yanga anavyoandaa anajua.
Hajakuwepo. Hajajua.
Atulie.
Kwa hebu tueleweshe hadi sisi wa maskani tunashindwa kutuambia ni sharti au bosi kweli?
Bosi kaamua.
Ah, wewe. Sema ukweli, hiyo sio sharti.
Bosi kaamua, sisi tuna bosi bwana.
Babu.
Sisi hatuna walala nje.
So babu ndo kasema bwana.
Sisi tuna bosi, sisi hatuna walala nje.
Mbona nimeambia ni ombi la wazee?
Na kuambia tena, walioomba influencer Yanga wameomba mechi bure, wazee wameomba mechi bure, sawa na kiongozi mwenyekiti wa matawi mkoa wa Dar es Salaam naye kaomba mechi bure.
Ndio. Ehe, hapo.
Kwa hiyo wameomba watu hawa karibuni watatu, mechi imekubaliwa
Wawakilishi wa pande tatu, si ndio?
pande tatu.
Influencer,
Influencer Yanga ameomba mechi bure, mwenyekiti wa matawi yote Dar es Salaam kaomba mechi bure, wazee kutumia mzee Msumi wameomba mechi bure, tajiri kakubali.
mwenyekiti wa matawi Dar es Salaam. Ndio. Ndio. Hapa kwa wazee ndo kuna jambo kubwa hapa.
Nakwambia Chagamba, mimi namaliza na kugea moja.
Hapa kwa wazee hapa. Ehe.
Simba mwindi kwao tajiri, Waarabu mwindi mfanyakazi wa ndani.
Hebu waeleweshe vizuri.
Simba mwindi kwao tajiri, Waarabu mwindi mfanyakazi wa ndani, muosha vyombo.
Ndio. Sasa hivi ndio umeitafasiri vizuri sasa. Kwa kumbe
Kwa hiyo wao waendelee kubaki na muosha vyombo, sisi tutabaki na Mwarabu.
hivi unahisi, ngoja, unahisi kwa nini watu wanasema kwamba mfumo wenyewe kwenda bure uwanjani ni mbaya? Unahisi kwa nini?
Mbaya wao, si kwetu mzuri. Wewe mimi naishi nyumba ya vioo, wewe unaishi nyumba ya bati. Ya bati la kawaida. Sawa, vumbi kibao, hapo naambia yule kaishi vioo hana akili. Watu watakusikiliza.
Ndio unamaliza hivyo au unamalizia?
Namaliza, wao watulie. Wao hii swala haliwahusu.
Aliwahusu. Ndio.
Sijui swala bure la Yanga.
Haya kwenu.
Haya kwetu sisi.
Na aliyewanunulia ni shabiki wa Yanga.
Ya tajiri yetu.
Ndio.
So hiyo kama wao wanaumia wakakate tiketi ndio uwanjani.
Wanasema mwe mna wasiwasi na bure bure hizi.
Watu waachie wenyewe. Acha na wasiwasi na sisi, lakini sio wenyewe ndio tunapenda bure.
Ah, yani wanawaambieni
Sikiza, wao kama wanaumia sisi tunapenda bure.
wao kama wanaumia.
Sisi bure tunapenda.
Umemaliza hiyo. Waache basi.
Kama hauna hela, mwanamke mzuri utamuita shemeji.
Ngoja, njoo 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 malizie. Kama huna hela.
Mwanamke mzuri utamuita shemeji.
Kwa nini?
Mwenye hela akifika kituo cha polisi twenzetu. Demu anapanda kwenye gari anaondoka anakula chips au kuku. Anakula. Kama hauna hela, dada shikamoo.
Unamwamkia sasa.
Ndio unamwamkia.
Yaani na heshima ipo.
Ndio unasikia kina Simba, ndio sawa sawa na Simba. Hao wanaingia bure au mwambie tajiri yenu atoe hela.
Na nyewe mwingie bure.
Na nyewe muingie bure. Hao wanaingia bure.
Au wivu.
Atoa mwambie tajiri yenu atoe hela.
Au wivu, wana wivu.
Sasa ndo kama nikwambia kama huna hela mwanamke mzuri unamuita shemeji. Hawa wanaita shemeji sio kama hataki, wanataka.
Ni wivu.
Wivu. Wewe kama huna hela utabaki kuamkia watu.
Haya bwana. Ngoja nikaulize wana Yanga kweli wanakubaliana wewe kwanza?
Waulize.
Kwa sababu umeomba hujawauliza wana Yanga wote lakini.
Nani? Kwamba nani?
Wana Yanga hujawauliza.
Hakuna mwana Yanga asiyotaka kwenda uwanjani. Na hakuna, sisi tumeangalia.
Au muulize huyu.
Nakwambia tena, sisi tumeangalia wasiokuwa na hela, wenye hela na maskini wote waende kuangalia mechi.
Wenye hela. Sawa.
Yanga kuna maskini.
Ehe.
Si ushaelewa?
Ndio.
Yanga kuna maskini, Yanga kuna matajiri. Sawa, Yanga wana kipato cha kati. Kwa hiyo sisi tumeangalia kwenda kuangalia bure mpaka wale maskini wasiokuwa na hela waende kuangalia hii mechi.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja tulia baba. Inakuwaje?
Safi bro.
Shwari?
Kama kawaida.
Eti na wewe ni moja kati ya watu ambao wamekubaliana na bure.
Yeah, niko pamoja.
Alimeisha bwana.
Umesikia?
Alimeisha.
Sasa haya hakuna mwana Yanga, wote tumekubaliana.
Kumbe mmekubaliana bwana. Hapa nimeamini.
Na nikwambie swala, nikwambie kitu, ukitaka kujua watu wamekubaliana. Baada ikifika saa 5 saa 6 utasikia maana wenye vitu wa matawi na makatibu wa matawi wote tunakutana saa 4 Jangwani.
Tukutane. Limeisha hilo. Ngoja, lakini kwa nini bure?
Ni makubaliano.
Makubaliano. Ila wewe umekubali kabisa.
Kati ya mashabiki na viongozi wetu.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Unaenda bure.
Tunaenda mapema.
Bwana, wamekubaliana bwana. Wamekubaliana bwana. Wamekubaliana bwana kwamba hii wamekubaliana ni bure. Ehe, wewe utakuzungumza nini na wewe?
Mimi sio wivu, mimi mpenzi wa Simba.
Wivu huo. Ehe, wivu.
Unajua siku ile timu wenyewe wandengeleko na Wazalamu.
Ehe.
Unajua Mzalamu wote kama kaenda kwenye shughuli kama kuli na ubwabwa kwake laana.
Kwa nini?
Sababu ashazoea bure.
Sasa ya bure.
Bure.
Eh.
Unajua sasa hivi Chagamba katika maisha yako, wewe waitemashie pale usome itima.
Eh.
Wa watu katika usome itima waitikiaji wachache, lakini pa kwa chakula uone. Watu wanavyojazana kutoka hajulikani ndio hawa. Washazoea bure mifumo yao.
Lakini wao si wamekubaliana wewe.
Wakubaliana kitu gani kule Malawi walivyotendwa kulizika, walijua washabiki wa Yanga kiwanjani hawaendi.
Ah.
Wewe usiwe mjinga wa mawazo, mwandishi wa habari.
Sawa, sawa. Lakini si ya kwao.
Sio ya kwao.
Si wamekubaliana.
Ujinga usiupende. Hawa kama mateja.
Eh. Eh.
Mfuko huo unakotea chupa jioni analalia shuka. Ndio mawazo ya Yanga.
Sasa kosa lao liko wapi sasa?
Eh?
Eh, aliyetoa hiyo bure tajiri.
Eh.
Wanasema nyewe tajiri hamna, ndio maana.
Tajiri kaenda kulazimishwa.
Eh.
Juzi msemaji wao alisema nafanya nini? Kiingilio na nini? Msemaji wao aliongea nini juzi?
Pesa.
Pesa. Jana anaongea kutafuta machozi kwa ajili gani? Bure. Wasionekana huzuni.
Sio ameomba.
Hiyo maiti ndugu zako mnachangia kwenda kuzika. Nyinyi katika shughuli ya starehe bure. We ndugu yangu. Eh? Wewe unakubali kabisa kuingizwa. Unaingizwa tu bure na maji mnapewa bure. Juisi bure.
Wewe unaumia na nini?
We Mwarabu usisikia hivyo.
Wewe unaumia na nini?
Watavishwa misuli hao.
Kwa nini unaumizwa na nini?
Eh?
Wewe unaumizwa na nini?
Mara ya kwanza wanaambiwa pakaza ina kichwani walipakaza. Twende hizo hadithi lazima ukae uzisikilize.
Sawa.
Ya pili akaambiwa vae pensi pakaze mafuta melemete. Uelewe hilo swala lazima uwe nalo lile.
Hiyo ya kumeremeta hiyo sijui sijaiona hiyo.
Eh. Si kama Aziz Ki. We nini?
Sio kweli.
Unalisahau.
Eh, lingine
Ya tatu vaeni misuli je kiwanjani ukuona.
niliiona hiyo.
Ah, sasa mchezo wa Kiarabu ukiinama tu.
Sasa kosa lao liko wapi?
Ah, sasa ndio ile.
Aliyewambia
Walikwenda wapi ile? Sasa ndio ipigwa. Ndio ile. Sisi tunatazama wapi jue? Mwembe Yanga bila washabiki Simba. Tukashinda. Hao vaa misuli walifanya nini pale? Bao moja liwafanya kitu gani?
Walikosa hiyo.
Walienda wapi sasa?
Walirudi nyumbani.
Ah, basi ndio hiyo hiyo itarudi. Na hiyo mechi ya Jumamosi nayo kwamba vipi 2-1.
2-1 nini?
Nifuate hapa hapa wanafungwa.
Wanafunga 2-1.
2-1 Yanga atapata moja, jamaa la kunguta mbili wanachukua kwetu waenda Malawi. Ulibwanji.
Usije ukaugua Jumatatu.
Nakwambia hilo neno. Kwa kuficha kitu gani?
Eh.
Ndugu yangu hamna kitu, mfuko wa lambo siku yote huwezi ukaa ndani. Lazima utupe nje, hata teja hawezi kuokota.
Sasa wewe unaumia na nini wao kwenda bure?
Si jirani zangu. Unajua ngoja nikwambie Chagamba.
Wivu.
Chagamba ngoja nikwambie yote.
Ndio.
Wewe ukiwa na jirani yako kwenye mipaka kaenda na jembe, wewe chukua shoka nenda nalo.
Ukimaanisha nini?
Udugu hakuna, ubaya ubwela.
Kwa kenda na jembe?
Wenda na shoka, umuone katasogea pale.
Ongea na wanayanga basi wanakusikiliza.
Mimi na Yanga naongea kitu gani? Sisi wana Simba mpira tatu.
Eh.
Twende pale kiwanjani tukaone shughuli zetu burudani.
Eh.
Wachezaji wote wa mpira kimataifa waliokaa kiwanjani, waliocheza mpira kabisa wanajulikana, kuchora mambo ya tatu swala la kawaida, ndio burudani yao. Kama ukuchora tatu hilo onekane si mwana soka. Sasa ndugu zetu, sababu mpira kindengeleko hawajui, ndio wanaona swala lile geni. Wao walikujaga na mtu hapa anavaa shanga miguuni hapo, mkumbuke msema mchezaji wao yule.
Nani huyo?
Ah, ndugu yangu hapo walichukulia mtu tutokote hapa kulala paka walichukua meza wanaongeza miguuni na mpira walicheza.
Alikuwa mchezaji.
Sio mchukuaga Kenya yule. Ushamsahau.
Simfahamu.
Hawa bado. Na mimi nilikwambia jana, nilikuwa nakutafuta sikukuona hivi. Unajua nitakwambia mapema kama ndugu zangu mpira ule, sababu Malawi kule kitendo walichokitendwa. Hawa engineer jinsi ya kujibeba, hawa bebe vipi watu wa Yanga? Ndio akaona hapa kitu kizuri zaidi nifanye bure. Lile swala na pale bado kuna mtu mmoja tena bado atafukuzwa. Ile sikwambia utakuta mwenye pale anapewa kadi. Mwezi haufiki huu.
Anafukuzwa.
Bado mmoja pale atafukuzwa Yanga.
Kwenye uongozi?
Wewe tulia, tuna tabu gani ndugu yangu?
Au na solo mwenyewe?
Wali mweupe unukii, kitu chochote kinachonukia ujue hiyo pilau.
Umemaliza?
Ndugu yangu ukiona supu mtu anakunywa ujue ni tia ndimu. Kama ndimu haikuwekwa ujue hiyo dawa.
Hiyo dawa.
Ndio basi Yanga anakutana nayo hiyo.
Bana, mimi nimemaliza nao hapa kutoka maskani stesheni kijiweni hapa. Wamezungumza mengi sana lakini mimi nimemaliza.
Mimi kaa pale. Kaa pale.